Bwana Yesu. Nimeona kutoka Ijumaa ukiongea unaona utofauti kwenye kinywa. Yesu, msaidie mtu huyo kabla hajatoka kwenye ibada hii. Sina maelekezo ya watu wengine, umenipa maelekezo ya huyo mtu afunguke kabla hatujaondoka kwenye hii ibada. Ninaomba neema yako iwe juu yake. Huo upande mchukue mtoto wake kwa jina la Yesu. Wana Nazareti aliye hai hatapata shida kwenye eneo, hatapata shida kwenye eneo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakataa chochote kimetumwa na madhabahu za ukoo ili kumshambulia, na ikataa hiyo hali kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Bwana Jesus. Nipigia simu jana, amezidi miezi, amekuja hapa, nasikia umwekee mkono, njoo hapa haraka. Jesus man so friends. Naona vita upande wa mume wako. Kumuona huyu naona Jesus. Haya. Out. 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 Kwa jina la Yesu, mapepo mnayosababisha ajali, mwachie binti haraka kwa jina la Yesu Kristo. Wana Nazareti aliye hai. Out. Roho ya nyoka. Out. Roho ya nyoka unayekunywa damu. Out. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Wakati na kuangalia pale, unatokea wapi?
Ilolo Kakonza.
Umekuja hapa mara ngapi?
Leo mara ya pili.
Leo mara ya pili. Wakati na kuangalia pale, naona wanavuna na naona kwenye familia roho ya ajali, roho ya ajali. Oh Jesus. Wamekufa wangapi?
Kama wanangu wanakosa tu.
Wana ajali. Manake Mungu anataka kuondoa hiyo, kwa sababu kama ni kitu kimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naona wakati hao watu wanakufa, mlianza kusumbuka kwa waganga wa kienyeji.
Mimi nilikuwa naishi na mume wa kienyeji.
Eh?
Nilikuwa naishi na mwanaume mganga wa kienyeji.
Ai. Mliwahi kushughulikia mambo?
Ndio.
Jesus. Unaona alikuwa anaishi na mwanaume mganga wa kienyeji. Kwa sababu wakati tunazungumza naona mganga wa kienyeji akiwa anajaribu kutatua tatizo, lakini hawawezi kutatua tatizo. Bado unaishi naye?
Tuliachana.
Mliachana. Basi leo unaachana na matatizo pia ya ajali. Inua mikono juu. Jesus, Mungu amekuona. Inua mikono, funika macho. Baba, katika jina la Yesu, ukoo wako ni nani?
Gonde.
Eh?
Gonde.
Gonde. Inua mikono. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mwanamke huyu, ukoo wa Gonde, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hiyo roho ya ajali ambayo imetoa mama mdogo, imetoa wajomba, imemtoa shangazi, inawinda uzao wake, inawinda tumbo lake, inamwinda yeye mwenyewe, roho ya ajali iliyo nyuma, roho ya mauti, joka unayemeza watu kwenye ukoo, ninakuamuru kwa mamlaka, maagano ya kiganga yaliyowahi kufanyika, achia uzao wa mwanamke huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto ambao unawinda, maisha yake ambayo unawinda, ninaamuru, nakata kichwa cha huyo joka katika jina la Yesu. Uzao wa tumbo lake, uzao wa tumbo lake, pray, get out yako wewe ni Mungu. My God. Dada, njoo wewe unajishika kichwa, njoo. Elementos. Karapes Jesus. Mungu naishi. Baba mwenye upendo. Ni mara yako ya ngapi kuja hapa? Unakujaga imeke ya Bwana. Huwa unakuja. Kuna kitu nakiona. Umekuwa ukitokewa na nyoka kwenye ndoto. Eh? Eh? Ni mara kwa mara. Eh? Inua mikono. Naona muunganiko.
Shetani. Na kutokea hapo hizo ndoto zinaharibu hatima ndani. Nyoka, wakati nakuona pale naona muunganiko na nyoka ulimwengu wa roho. Okay. Kuna siku umeona nyoka wengi wadogo wamekuzingira. Eh? Unaona unavyosisimka tayari kuna moto. Nyoka wadogo wengi, utawala wa kuzimu. Basi Baba, kwa jina la Yesu Kristo, agano la nyoka, agano la nyoka, agano la nyoka, devil worship, na kuamuru kwa damu ya Yesu, mwachie mwanamke, mwachie, kila agano limefanyika, nyoka. Yes, na mato. Navunja hilo agano kwa mamlaka niliyopewa. Joka. Unaona anavyofanya, mwache, kuna kitu kinatokea. Mnaweza kuwa mnaishi na watoto. Ngoja uone ishara za nyoka. Ishara za nyoka. Naona nyoka wengi wamemzingira, nyoka watoto, nyoka watoto. Na Mungu ananipa ni mfano, anasema muangalie kichwani, ndivyo anavyokuwa anazingira, anazingira na haya majoka, nyoka wadogo wanamzingira, ni utawala, wanamuongoza. Baba, katika jina la Yesu. Lusa, mwachie mwanamke haraka, haraka, hamtamtumia tena ulimwengu wa giza. Haraka, devil worship, ibada za kuzimu, mwachie mwanamke haraka kwa damu ya Yesu. Natoboa macho, natoboa macho, natoboa macho. Aga ondoka, aga ondoka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toka out. Muwe makini, mtu anaweza kaumia. Saidie, huyu ndiye anatoka, ndiye anatoka. Jesus. Moto wa Mungu upite, kutenge na kila uharibifu katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Asante kwa neema yako Mungu wangu unayeishi. Asante. Kuna mwanamke, kuna mtu ulimkataa mahusiano kimwili, lakini nasikia ndani kiroho uko naye, anakufuata usiku. Jesus. Nasikia msaidie huyo mtu. Ulimkataa kimwili, lakini usiku umemwona anakuja na sura yake na huna mamlaka juu yake. Mwanamke, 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 kuna mtu ulimkataa, lakini naona usiku anakuja. Nasikia mtengue na hizo nguvu za kipepo ambazo zinafanya kazi juu yake. Kama anakujia na yuko power, ana nguvu za giza. Inua mikono. Jesus. Karama menzo. Sogea, sogea. Ni mchawi. Huyo ni mchawi. Inua mikono. Sema Bwana Yesu, navunja hilo agano kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwili wangu power. Hey. Unaona huyo anapokea mapema. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mweke mkono kichwani. Hakikisha anayeweka awe muombaji, msiwekage tu. Ima iko leo kina Ima okay. Lau mshike okay, Cloud. Mweke mkono. Kuna moto. Asante nyinyi ambao tumekesha. Wewe mweke mkono. Ongeza mkono pale wewe. Ulio wajuzi weka mkono pale. Shika hicho kichwa. Wote. Na amuru kwenye mikono moto upite. Moto upite kwa damu ya Yesu. Huyo mwanaume mchawi. Huyo mwanaume mchawi. Piga kelele toka nje. Piga kelele. Piga kelele yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hutamrudia tena. Hutamrudia tena. Navunja hilo agano. Navunja hilo agano. Huo ni unyanyasaji. Ulimwengu wa roho. Namrudisha kwenye haki kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fresh kapete. Inua miguu. Yes. In the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo. Pray na manto. Mwachia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Hutamuonea haraka kwa damu ya Yesu. Hiyo ndoa naivunja. Navunja ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inavunjika.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mwachie haraka kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho wa Bwana. Unaishi na nani nyumbani? Na mume wako. Anajishughulisha na kazi ya duka.
Ni wakala wa M-Pesa.
Ni wakala, yeye naona kama duka. Ni wakala kwenye kibanda. Jesus. Inua mikono. Naona kama kibanda. Anawindwa na familia yao kwenye madhabahu za ukoo. Unahitaji kumwombea. Amebeba mafanikio ila vita yake sio ndogo. Anaitwa nani?
Bill Gates.
Bill Gates. Unaona hata jina lake. Ni mtu ambaye naona anatakiwa afanikiwe, lakini vita yake sio ndogo. Unajua kwamba ana vita? Inua mikono. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mwanamke, mume wake alindwe, hataondoshwa na mashetani. Naifunga hiyo roho ya maonezi. Power kwa jina la Yesu Kristo. Popote ambapo mnataka kuleta uharibifu kwenye ndoa yake, mnataka kuleta uharibifu kwenye uchumi, ninaamuru huyo mwanaume pokea nguvu. Popote ulipo, mke wako afunguke kwa ajili yako. Power kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapepo yanayohusiana kiuchumi kwenye familia hii nayafunga kwa mamlaka nimepewa. Bill Gates, popote ulipo, ninaamuru kila vita inayokufuatilia ya kiuchumi, roho ya maonezi inayokufuatilia ya kiuchumi, katika jina la Yesu Kristo, chochote mmepanga cha kumtokea ghafla na kifunga katika jina la Yesu Kristo. Nimeona kibanda, nimeona kama duka, neema ya Mungu imfunike popote alipo katika damu ya Yesu Kristo. Na achilia power. Hebu kanisa sema Bwana Yesu, tunaomba kwa ajili ya mwanaume wa huyu mwanamke, kila vita, roho ya maonezi isiwe juu yake kwa jina la Yesu. Roho ya maonezi isiwe juu yake kwa jina la Yesu. Afunguke popote alipo, hawatafanikiwa. Neema ya Mungu iwe juu yao kwa damu ya Yesu. Naona kama duka. Kimbia haraka. Jesus. Nasikia ombea ajibiwe. Umepeleka wapi maombi? Umetuma maombi ya nini sema?
Ya kusoma chuo. Ya kusoma chuo cha nursing.
Umetuma maombi ya chuo. Jesus. Maombi hayo yapate kibali. Roho ya ukoo upande wa baba ambayo inazuia kusonga mbele, kweka. Sema Bwana Yesu akafanikiwe. Msaidieni mbebe hapo kwa njia ya vyakula. Na mchawi yuko kwenye familia, kwenye ukoo wa mama yako hapo nyumbani, na una uchawi, kuna madhabahu ambao kila baada ya muda fulani mnalishwa vyakula. Yes. Ile ndoto ulipoota msiba, alikuwa anapanda mbegu. Sasa nasikia ing'oe hiyo mbegu. Na umri wako hautawahi kuzika mtoto, nakataa. Natoka Mungu ananikataza usitoke, msaidie ubinti. Na unaona amekuja bila mtoto leo, sio yeye. Walijua hii tarehe ya kwamba akija na mtoto ataombewa. Sasa
Anakufa.
Unaona?
Anakufa.
Uone mambo ya ajabu.
Hataki kuwa na mtoto.
Kwa nini mnataka kumuua?
Hataki kuwa na mtoto. Alikataa kuolewa katikati.
Kwa nini mnataka kumuua mtoto?
Hataki kuwa na mtoto.
Hatakiwi.
Hatakiwi. Sisi hatutaki mtoto na mtoto kama hajaolewa.
Aha.
Haitakiwi. Haitakiwi.
Sasa ndiye amekuwa naye. Ndiye amekuwa naye.
Anakufa. Anakufa.
Sadaka mliotoa kwa ajili ya mtoto, nataka niwatangazie leo.
Anakufa. Anakufa.
Nataka niwatangazie leo kwenye madhabahu. Hamwezi.
Anakufa.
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 Muone usoni kwa muda mchache machozi yaliyotoka. Kuna vitu vinaendelea ulimwengu wa roho.
Anakufa.
Eh? Hebu kanisa sema Bwana Yesu. Kila agano juu ya huyo mtoto linaharibiwa kwa jina la Yesu. Sema kila agano juu ya huyo mtoto linaharibiwa kwa jina la Yesu. Majira haya tunamuunganisha mtoto na huu upako wa madhabahu. Power. Haya, chomoka ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haraka, haraka, narudisha mauti. Wewe unayetaka kuua mtoto, usiwe wewe na mtoto. Hiyo tarehe mliyopanga ya mauti, pokea, pokea wa msiba, pokea wa msiba, pokea wa msiba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, madhabahu za ukoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Viki wa tunabadilisha mwonekano wako. Roho wa Mungu akufunike, akufunike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza hamtapenya kwenye hiyo nyumba. Kila agano limefanyika usiku wa kuamkia leo linavunjika. Moja, wewe sema navunja. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12. Sema mageti yote yanavunjika, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Na tunabadilisha hilo jina la mtoto, hilo jina la mtoto, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu. Mtoto huyo jina lake ni Baraka, ni Baraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hamwezi kuondoa baraka, haiwezekani, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya binti huyu, mwanamke huyu, asante kwa ulimfanya ajifungue salama. Mapepo kwenye ukoo yanayosema haiwezekani awe na mtoto, wewe ni Mungu uliyefanya iwezekane. Jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya baba yake popote alipo, abarikiwe, awekwe mbali na roho za maonezi. Najua mtoto kupatikana ilikuwa ni vita, adui alitaka hii ndoa ivunjike, lakini wewe ni Mungu. Mtoto unaniambia nikiunganishi pale walipokuwa wamechoka, pale walipokuwa wamekata tamaa, alikuja na furaha ndani ya nyumba, alikuja na amani ndani ya nyumba. Ruhusa shetani, kama mtoto ni lango, ninaomba uzima pai kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba uzima kwa jina la Yesu. Shetani ambaye kutaka mtoto apatikane, kwa damu ya Yesu Kristo, achia wanandoa hawa, mwachie babake popote alipo. Power, power kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huwezi kuwatenganisha, huwezi kuvuruga hii ndoa. Ninakuamuru katika jina la Yesu. Kama mtoto amefanikiwa kuingia kwenye nyumba wanayoishi, shetani huna mamlaka juu ya hiyo nyumba katika jina la Yesu Kristo. Babake popote alipo, ninaomba neema na nguvu kwa mama yake, kwa baba pia. Damu ya Yesu inene mema. Naona asingezaliwa mtoto huyu, shetani ungefanikiwa kuwaweka mbali, ungefanikiwa kuwaachanisha. Mungu ananiambia ni nguzo, ni lango la baraka katika jina la Yesu. Na ndio maana kuzaliwa kwake hukutaka kabisa washikamani kwenda hospitali, hukutaka kabisa mama arudi mtoto huyu akiwa mzima. Rehema za Mungu bado zinafanya kazi. Yesu unayeishi, Mungu mwenye upendo, ninaomba kwa ajili ya mtoto, ninaomba kwa ajili ya Debora, ninaomba kwa ajili ya mume wake. Hata maendeleo yaliyofanyika nyumbani unaniambia ni huyu mtoto, ujio wake shetani hakupenda, alijua kinachoendelea na kitakachoendelea. Baba, hakuna uharibifu utapenya. The mighty name. Hey, anavyoniangalia. Naona bila huyu mtoto wangeachana. Adui alikuwa amefanikiwa. Kuna watoto kwenye ndoa wanakuwaga ni lango. Yaani ukimwangalia hivi unamuona Mungu kwamba hii ni Mungu amenipa, ni faraja. So shetani analeta uharibifu. Ni kiungo Wape neema. Unaona, wakati namuulizia babake, kuna kitu ambacho utaenda kukuta cha tofauti nyumbani, hata kwa mwenzio na huyu. Amani yenu itakuwa kubwa na Mungu atawafanikisha kwa jina la Yesu. Amen. Mlete. Mbona unaona kinachoendelea? Nini mnataka kufanya siku ya kujifungua kwake? Toa siri haraka. Haraka kwa jina la Kristo. Toa siri haraka. Nini mnataka kufanya wakati wa kujifungua? Nani wewe unayetaka kutuma kifafa cha mimba? Nani wewe usiyekuwa na adabu? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuamuru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toa ulichoweka tumboni. Tumbo ni kwa ajili ya mtoto. Toa haraka. Haraka. Haraka kwa jina la Kristo. Paina mama sofreso papenes. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mwachie mtoto huru, mwache mtoto huru kwenye hili tumbo. Mchawi, mchawi ambaye una bidii, unatuma kwa huyu mwanamke, hilo kusudio mlilopanga alitafanikiwa. Kwa damu, mshikeni mikono. Kuna kitu ndani ya tumbo. Hebu sema Bwana Yesu. Unajua moja kati ya kitu mnatakiwa muelewe, imani ya wengi ni tofauti na imani ya mtu mmoja. Imani zinapokuwa nyingi na unapomwombea mtu, hata kama Mungu hajanionyesha la kwako, Mungu anashughulika na la kwako. Sasa muwe na nia hii. Kwa hapo wote tunatoka tumebarikiwa na tumefunguliwa, mpaka mimi mwenyewe. Haleluya. Hebu sema Bwana Yesu. Huyo mchawi anayehusika na mimba hii hawezi akashindana na Mungu. Mchawi. Paza sauti, sema huyo mchawi. Mshikeni vizuri mikono. Sema huyo mchawi. Apigwe. Huyo mchawi wa Sanga apigwe. Apigwe kwa jina la Yesu. Apigwe kwa jina la Yesu. Sema apigwe. Sema apigwe. Sema haribiwe. Sema haribiwe. Sema huyo mtoto tunamweka huru ndani ya tumbo. Sema tunakata kila kamba, kila kamba, kila kamba, hizo kamba. Sema katika, katika hizo kamba zikatike kwa jina la Yesu. Kila ndoto ambazo zimekuwa lango kwa huyu mwanamke tumezifunga. Unaona alivyolegea? Maana yake huyu siku ya kujifungua angelegea, lakini kupakata mtoto ingekuwa issue. Ndio maana nawaambia makanisa kama mtoto, asante Yesu, atajifungua mazingira ambayo manesi hawawezi kumjali, lakini Mungu atamjali. Asante Mungu. Na wao watashangaa imekuwaje, lakini ndio itakuwa imekuwa. Asante Mungu. Naona kuelekea hospitali saa 8 usiku, saa 9, saa 11 asubuhi hatakuwa peke yake. Asante Mungu. Baba, nakushukuru kama uishivyo, mtoto uwe huru. Utamwona mama na mama atakuona. Utanyonya maziwa ya mama na mama atakufurahia. Mtoto ni baraka ya mama, mama ni baraka ya mtoto. Katika jina la Yesu Kristo naweka wepesi kwa damu ya Yesu. Asante Mungu. Njia yako mtoto haitafungwa mchana wala usiku, kama anavyosema katika Isaya, na malango yako yatakuwa wazi daima, katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa tayari kwa imani mtoto ameshaonekana na uchawi umeshindwa, bado tendo la kuleta ushuhuda kwa jina la Yesu. Amen. Saa 8, saa 9, 11 hautakuwa peke yako. Mahali popote nyie mnatoa sadaka.
Yaani tunaona anaenda kununua eneo saizi muda huu. Kwa jinsi unavyomuombea.
Aha. Anaenda kununua eneo. Na kama mmeona hivyo, mmeona sawa sawa. Yaani nyie wachawi lazima mtaona sawa sawa Mungu anachoonyesha. Na mimi natamka anaenda kununua.
Yaani tunaenda kununua eneo.
Eh?
Wewe baba wewe.
Na anaenda kununua kweli. Wametoa siri wenyewe. Anaenda kununua eneo kweli. Na watamkia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Power kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea nguvu. Paina fresh. Hamtamzuia. Miguu yake na ibariki. Na achilia neema na achilia nguvu. Hamwezi kuzuia chochote. Kwa damu Ya Yesu Kristo akapata kibali mara mbili ya zaidi mlivyomzuia. Pray. Kwa damu ya Yesu. Kila roho za ukoo mpaka utakufa. Mwachie awe huru kwa damu ya Yesu Kristo.
Natoka. Natoka.
Nafungua double favor, vikibali mara mbili katika jina la Yesu. Sio mara moja. Kila mlipozuia Bwana akafanye zaidi. Power! Mwacheni atoke kwenye nyumba za kupanga.
Hey.
Mwacheni atoke kwenye nyumba za kupanga.
Hey. We baba wewe.
Ninaamuru katika jina la Yesu.
Kumuua umezuia.
Hamwezi kumuua na mwacheni tu afanikiwe.
Kwa biashara zako umezuia, tunataka ziendelee.
Mtakufa nyewe. Hamwezi kuzuia maendeleo.
Ai! Natuumiza.
Moto uingie ndani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njoo haraka wewe, gusa miguu.
Umeanza kumiliki pesa kubwa mno.
Na ni kweli, usifikie anaongea uongo. Fungu la 10 anaotoa akileta bahasha kwamba ni fungu la 10. Mpaka nikifungua nasema Mungu wangu, huyu ana neema ya fedha.
Mwe, baba huyu tufanyeje naye jamani?
Ana neema ya fedha. Yaani zaka, na ni mwaminifu kuleta ofisini. Maana yake ni juzi nimefungua sadaka yake. Nikasema Mungu wangu, kwa huyu ameingiza fedha hii, muinue. Kwa wachawi wanajua kipato, wanajua hiyo miguu na ibariki. Na mwaga damu ya Yesu. Hiyo miguu yake, nyayo zake.
Mimi na mume wake anazuia na mume wake aliyetengana. Hatutaki mafanikio huyu. Anataka kununua eneo hata mwaka hajamaliza ametoka kwangu.
Na ni wachawi wasafu hawa, lazima ni wasafu.
Nifanyaje na baba huyu? Anamwombea kila wakati.
Sasa tena Mungu amembariki, ana watoto wazuri mwe. Mwache.